Nadhani ni ushirikina na imani potofu. Mtu anaenda kutafuta mali, anaenda kudanganywa kwamba nenda akatafute mtu ambaye hajawahi kuingiliwa, ufanya naye moja mbili tatu utafanikiwa, kitu ambacho sio cha kweli. Na kwenye dunia sasa hivi mwanaume anafikiria haraka haraka, hivi mimi nitatoa wapi mwanamke wa miaka 17, 18 ambaye hajawahi kufanya chochote? Ataenda kwa mtoto mdogo, kwa sababu ndo ana uhakika huyu ndo mtoto ambaye hajawahi kuingiliwa, akifikiria kwamba atafanikiwa, lakini sio kweli. Na kuna wengine mtu anaenda kwa mganga, wewe ni mtu mzima, umesoma, tunaamini uelewa wako umepevuka, lakini umeenda kudanganywa na mtu ambaye anakaa kwenye kibanda umiza, hata darasa halijui. Yaani kiufupi wewe una exposure kuliko wewe, lakini mtu anakushawishi nenda kambake huyu alafu utafanikiwa au utapandishwa cheo. Mtu ambaye hakuwepo kwenye maisha yako toka umeanza, mbona huyu hakukusaidia kupata hiyo kazi? Kwa nini akusaidie kupandishwa cheo? Lakini pia tunakuwa hatuna hofu ya Mungu, kwa sababu mtu mwenye hofu ya Mungu hawezi kutenda hivi vitendo hata siku moja. Yaani kama kweli una mafunzo ya Mungu na kweli dini imekuingia na una hofu ya Mungu, sidhani kama unaweza ukakaa ukashauriwa kwamba ukimlawiti mtoto utafanikiwa na kweli ukaamini. Lakini pia kuna sababu zingine kama mihemuko, kutumia madawa ya kulevya, kwa sababu mtu anapokuwa amevuta bangi au amelewa, tunaamini kwamba hayupo kwenye akili yake timamu.
Kutoa hizi elimu, lakini kwa wazazi imekuwa changamoto, kwa sababu tukisema tutembelee kwenye vikao vya wazazi mashuleni au mtendaji wa kijiji kaitisha kikao cha kijiji, ukamuomba nitakuja kuzungumza na wazazi kuhusu masuala ya ukatili, mtendaji anaweza akakuruhusu. Tatizo kwa wale wazazi watakwambia, au wale watakaokusanyika kwenye kikao kile, muda, yaani anaona muda ni mali kuliko kile atakachokipata kuweza kunifundisha. Kwa hii inasababisha kutokuwa na elimu. Mtu mwingine anafanya kitendo akasema mimi hapa namkanya mwanangu. Kwa mfano kipigo kilichopitiliza hapa, hususan ukiangalia kuna wazazi anampiga mtoto kiasi kwamba mimi naita bakora zisizo na idadi. Na katika elimu zangu mara kwa mara napendelea sana kuwaambia wazazi, mpigeni mtoto bakora za idadi. Yaani ni bora mtoto umpige kama uko shule, kosa piga bakora tatu, zile za adabu kidogo anajua, naye tupige mkononi, zile zisizo na idadi, mwili mzima unaleta makovu, unaleta athari. Hapa tutazungumza na wazazi pamoja na walimu. Walimu wengi kwa sasa wameelimika kuhusu hilo swala, wachache wakaidi. Nikisema wakaidi kwa sababu gani? Hivi karibuni tulikuwa tunatembelea kwenye shule mbalimbali kwa ajili ya kutoa hizi elimu. Wachache watoto wameelewa. Kama mwezi mmoja au miwili iliyopita, kuna mwanafunzi mmoja alipigwa hizo bakora zisizo na idadi, kaumizwa. Yule bwana mdogo alinipigia simu, mimi niko Dar es Salaam, bwana kaka, kuna hiki na hiki na hiki. Nikamwambia sawa, sasa hilo haraka iwezekanavyo nenda polisi. Yule bwana mdogo jioni akaenda polisi, alipofika akapokelewa, akasikilizwa. Siku ya pili yule mwalimu alifuatwa, akawekwa ndani. Ila yule kijana ana huruma, alimwangalia mwalimu wake, basi akaambia tu nimemsamehe, ili arudi kwenye majukumu yake ya kazi, maisha yaendelee. Lakini mpaka sasa hivi ni marafiki wazuri tu. Tatizo lingine linalosababishia kwenye ukatili wa kijinsia ni umaskini. Umaskini kinamna gani? Hali duni ya kimaisha inatufanya vile vile watoto tuwaache katika mazingira mabaya. Asubuhi tukiamka kwenye harakati za uvuvi na uchakataji wa samaki, tunarudi saa 6 usiku, hatujui yule mtoto yuko katika mazingira gani. Mwisho wa siku.
Naingia katika athari za ile za kulawiti. Nilikuwa namsikiliza kakaangu pale, zoezi hii athari za ulawiti ni nyingi kuliko za ubakaji, yaani ni nyingi kuliko za ubakaji. Mtoto wa kiume akilawitiwa, nitakuwa natumia maneno magumu kidogo. Mtoto wa kiume akilawitiwa, ile sehemu yake ya haja kubwa na zile mbegu za kiume zikibakia kule, kuna bakteria wanazalika kule. Wale bakteria watamwathiri kiasi kwamba huyu mtoto, vijana wa sasa wanasema ata left group, maana yake kwamba atakuwa shoga. Akiwa shoga tayari jamii inamtenga, ile inaonekana ile familia haikuweza kumlea katika mazingira mazuri. Kwa hiyo tukiangalia hivi vitendo vya ulawiti vimekuwa vingi na inawezekana vinasababishwa na wazazi ama walezi, na wengine wanaficha. Mimi leo hii, afisa ustawi dada hivi, leo hii kabla sijatoka ofisini kuja hapa, kuna mtu kaniambia kuna mtoto anafanyia hicho kitendo cha ulawiti maeneo ya Kigamboni. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nikamjibu sawa, nitakuja leo hii niende nikamsikilize kwanza huyo mtoto. Nimeambiwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 4 3, ni mtoto wa kiume na anafanyiwa mazingira ya pale pale kwao. Sasa sijajua kama ni mzazi, mlezi au vijana wenzake. Kwenye sababu, ngoja niweke nukta kidogo,
Tuna dakika 3 kuelekea kwenye majadiliano kwenye mada hii, dakika 3 zimebaki.
Shukrani. Tuangalie athari atakayoipata huyo mtoto au hao watu wanaofanyia kitendo cha ukatili wa kijinsia. Kwanza kabisa, ulemavu. Watoto ukimpiga sana mpaka ukamwathiri, atasababishwa na ulemavu. Mwaka jana nilipewa lalamiko moja, kijana mmoja ni mwanafunzi alipigwa kiasi kwamba alishindwa kukaa, yaani darasani hawezi kukaa, na ilikuwa ni mwanafunzi anafanya mtihani wake, lakini alikuwa analala ndo afanye mtihani wake mpaka anamaliza. Maana huyu tayari ameshapewa ulemavu wa kudumu. Hatuwezi kujua uti wa mgongo ukoje, maanake alikuwa anapigwa bakora kupita maelezo. Madhara ya kimwili, mwili utakuwa una makovu ya vipigo, kuchomwa kwa moto. Kuna wamama wengine ni wachache sana, huwa wanawapiga watoto wao hawaangalii, flampen wanapiga nalo, choma na moto, na wengine wanasababishia kifo kwa watoto wao. Tuangalie sheria kuhusu ukatili wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto, kifungu cha 133b cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 kimeainisha mazingira ambayo unyonyaji kama kosa la ukatili wa kijinsia dhidi ya mtoto linaweza kutendeka. Kwa mfano, kumchukua au kumruhusu mtoto yeyote kukaa katika maeneo yake ya lengo la mtoto huyo, kumtumikia vibaya kwa matendo ya kujamiiana, kufanya maonyesho kinyume cha maadili, atakuwa ametenda kosa la unyonyaji au unyanyasaji dhidi ya mtoto. Kwa kumalizia, Mafia ipo. Msemaji wa kwanza alizungumzia kuhusu madadapora. Kwa jina la Mafia tunaita vijoti. Sasa hivi wamekuja na staili kidogo. Jana nakumbuka kulikuwa na kikao fulani tulikuwa tunazungumzia hilo, nilivyotoka tu Nilipata lalamiko, kuna mtoto mwenye umri wa miaka 14, ukienda kule kwa wadadapoa Msufini, kuna mama hivi mtu mzima alimwambia yule mtoto anawaona watu wanaenda, kuna nini, ndio nini, yani hajui. Baadaye alimuuliza yule binti akamwambia alete 40,000. Jana akatafakari 40,000 naipataje, akachakalika, akaipata 40,000 akampelekea. Alipompelekea akawa anamfundisha, maanake sasa yule dada ndo anamfundisha yule mtoto, nafanyaje? Wamejiandaa kwamba afanye hivi. Mtoto hajui chochote, anamwangalia. Mwishowe akampiga kofi na ambaye ananisumbua, ondoka. Basi piga hela yangu sikupi. Akaondoka yule mtoto, akaenda kusimulia kwa baba yake. Kilichomkuta mtoto, alipigwa mtoto baada ya kuachwa yule dada msababishaji. Kwa hiyo tuwaangalie vijana wetu, tutaona kama vijana wako salama, lakini hawako salama. Kwenye hizi kumbi za starehe wako wengi kila siku.
Asante.
Ushauri wangu kwenu ni wajibu wa kila mtu kuhakikisha anatoa taarifa kuhusu ukatili wa kijinsia katika sehemu aliyopo. Taarifa hizo zitolewe polisi, katika madawati ya jinsia, kwa viongozi wa serikali za mitaa, vijiji, hata kata, viongozi wa kidini au hata mashirika ya haki za binadamu. Hutakiwi kuvumilia vitendo vya ukatili, kwani ni athari kubwa zaidi. Toa taarifa haraka iwezekanavyo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tuwapongeze watoa mada.